Imempendeza Mungu kwamba akuweke wakfu kuwa askofu wa mkoa wa Kagera. Ingawaje huu ni mwanzo tu, lakini Roho Mtakatifu wakati wote anaweza akatuongoza ukaenda kuongoza mkoa mwingine, lakini momentarily na for the present time utakuwa ni askofu wa mkoa wa Kagera. Sasa Roho Mtakatifu amemtumia askofu mkuu ambaye ndiye mimi kufundisha mafundisho ya msingi katika huduma yetu ya World United Alliance Church yatupasayo kusimama kama watumishi. Hayo umeyasikia?
Ndiyo, nimesikia.
Umeelewa?
Ndiyo, nimeelewa.
Vile vile Roho Mtakatifu ametufundisha kwa habari ya siri ya uamsho. Umesikia?
Ndiyo, nimesikia.
Umeelewa?
Ndiyo, nimeelewa.
Swali la kwanza, uko tayari kutenda kazi na askofu mkuu anayekwenda kupaka mafuta leo?
Ndiyo, niko tayari.
Swali la pili, uko tayari kumtumikia Yesu Kristo aliyekuweka uwe mtumishi wake sawa sawa na mafundisho ambayo umefundishwa leo akimtumia askofu wako mkuu?
Ndiyo, niko tayari.
Kwa ahadi hiyo, ninakwenda kukuweka wakfu na kumia mafuta. Piga magoti. Ninapokwenda kuminia mafuta, ninakueleza mambo yafuatayo, kwamba haya mafuta ni ishara kwamba Roho wa Mungu atakuwa juu yako katika utumishi wako, ili akutumie kwa upako wa mafuta kuwavuta wengi waje kwake kwa ajili ya utukufu wake. Lakini utakatifu wako ndio utakao kupeleka mbinguni. Na utakatifu ni nini? Ni mambo makubwa mawili. La kwanza, utumishi kwa dhabihu. La pili, utauwa ambao ni kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Hayo ndio yatakao kupeleka mbinguni. Lakini kwa mafuta ambayo nakupaka leo, ni Mungu anakutuma ukamtumikie kwa nguvu zake ili avute wengi waje kwake, akikutumia wewe kama chombo kisicho na faida. Kwa haya na kuweka wakfu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu katika ngazi ya askofu wa mkoa.
Katika jina la Yesu na Mungu Baba, Askofu Mungu uliye mwaminifu, uliye mwema, kwa ajili ya mtumishi wako tunamuweka mikononi mwako ili kumshike mikono mtakatifu wakati anapomuita Mungu akamwinue katika kazi uliyomwitia katika jina la Yesu, ili apate kuifanya kazi yako vyema katika Mungu Baba, muinue, mpe nguvu, kaa naye katika
Baba wa mbingu, nakuja mbele zako, namweka wakfu mtumishi wako kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, apate kukutumikia Bwana kama ambavyo ameahidi, na kwomba ukasimame naye na kumuimarisha ili akadumu katika utakatifu wa kweli ambao ni utumishi kwa dhabihu na kukataa ubaya na tamaa za kidunia.
jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai, tukuweka Baba kwa ajili yako mtumishi wako.
Baba, tunakushukuru kwa haya yote, na ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunamweka wakfu, na wote tuseme amina.
Amen. Anayefuatilia ni katibu wa mkoa Agustino Kanzoni. Karibu.